Yes, bado tunazidi kuzungumza michezo. Iko wazi kwamba michezo inazungumzika sana hivi sasa duniani na tunazungumza lugha moja kuhusiana na taarifa hizi za kimichezo. Karibu sana kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, lakini tunaanza kwanza na tetesi ya usajili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Unakumbuka pia wakati ambapo inachezwa mechi ya robo finali mkondo wa kwanza pale Nigeria na mchezo ukamalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2-0, kuna kauli ilitolewa na INJINIA Hersi Said kwa nyota na beki wao Ibrahim Bacca. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hilo. Nyuma kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Hii ni VOT Media, tumechangamka na tuanze na taarifa hiyo ya Ibrahim Bacca. Upande wa rais wa Yanga INJINIA Hersi Said alisema watamuongezea mkataba na hii ni mara baada ya kuonyesha kiwango bora. Sasa mara baada ya kupita hapa na pale, kauli ambayo ametoa afisa habari wa Yanga kuhusiana na dili hilo, vipi limefikia wapi, ameshaongeza mkataba ama mambo yako vipi? Yeye mwenyewe anasema ya kwamba ni swala la kusubiri. Focus yao kubwa ni kwanza mchezo wa Jumapili dhidi ya Rivers kutafuta tiketi ya kwenda nusu finali kombe la shirikisho Afrika, lakini mpango ukikamilika wa Ibrahim Bacca basi watawajuza kwamba mpango umekamilika. Ibrahim Bacca ni mali ya Yanga kwa muda fulani na maslahi pia watamboreshea. Lakini kule kwa wenzetu barani Ulaya kuna taarifa mbalimbali pia zile ambazo zinaendelea kujiri pia. Tuanze na taarifa kuhusiana na ishu kubwa makocha. Inafahamika kwamba Chelsea wapo kwenye mazingira ya karibu ya kumaliza dili la kumsajili Mauricio Pochettino kama kocha wao kwa misimu inayokuja. Sasa wakati Chelsea wanafikia hatua kukaribia kukamilisha dili la Pochettino, walifanya mazungumzo na makocha wengi sana, na miongoni mwa makocha hao ni Julian Nagelsmann, kocha wa zamani wa Bayern Munchen na kikosi cha Bayern Munchen ambacho amekifundisha na tuliona kile ambacho anacho pamoja na RB Leipzig. Sasa taarifa ni kwamba Spurs hivi sasa haina kocha. Jana wamezima mechi yao dhidi ya United wakitoka nyuma goli 2-0 na kumaliza kwa sare ya goli 2-2, lakini haijapata bado kocha wa kudumu. Sasa mpango uliopo wa Spurs ni kuhakikisha kwamba wanamalizana na kocha Julian Nagelsmann kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi ya kuwa kocha wa kikosi cha Tottenham Hotspur. Kwa hiyo inawezekana akawa mstari wa mbele katika dili hilo la kuchukua nafasi ambayo iliachwa na kocha Antonio Conte ambaye yeye ndo aliacha nafasi hiyo ya kocha mkuu ndani ya kikosi cha Spurs mara baada ya makubaliano in search ya pande zote mbili. Wakati tunazungumza pia kuhusiana na kocha Julian Nagelsmann, tumtazame kocha Thomas Tuchel ambaye ndiye alichukua nafasi ya Julian Nagelsmann ndani ya kikosi cha Bayern Munchen. Rekodi yake ndani ya kikosi cha Bayern sio nzuri mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Bana kocha Thomas Tuchel hajapata wakati mzuri sana tangu mwaka uanze, kwa maana msimu uanze. Amesimamia Chelsea kwenye mechi zake 6. Kipindi iko Chelsea alishinda mechi 3 peke yake, draw 1 na walipoteza mechi 2. Alipata alama 10 kwenye mechi hizo 6. Lakini kwa upande wa Bayern Munchen mpaka hivi sasa amesimamia timu katika michezo 8. Michezo 8, timu yake ikishinda michezo miwili peke yake, sare 2 na wakipoteza michezo 4, wakipata alama 8 peke yake kwenye michezo hiyo. Yaani kwa ufupi ndani ya msimu huu, msimu mwaka 2022 2023, Thomas Tuchel amepata alama 18 tu kwenye mechi ambazo ameisimamia timu hiyo. Mechi 14 kwa ujumla, ameshinda mechi 5, lakini pia sare 3, akipoteza michezo 6 na akipata jumla ya alama 18. Amejitafakari, amechekecha mambo, akaona kwamba anahitaji watu wa mali katika eneo la kiungo mkabaji. Yuko pale Joshua Kimmich ambaye anatumika mara kadhaa katika eneo hilo, lakini yeye anafikiria kutuma ofa kwa kiungo wa United ambaye walimtoa Real de Madrid, Casemiro ambaye hivi sasa ana miaka 31. Thomas Tuchel ameonyesha nia ya kumhitaji Casemiro kwenye kikosi chake, na kama anamkosa Casemiro anatamani kufanya tena kazi na Mateo Kovacic ndani ya kikosi hiko ambaye mara kadhaa pia alifanya naye kazi ndani ya kikosi cha Chelsea, lakini Casemiro yuko mstari wa mbele. Thomas Tuchel yuko katika mpango thabiti wa kumpata Casemiro kwa lengo la kuboresha eneo lake la kiungo mkabaji na kutengeneza timu ambayo italeta level pia ya ushindani. Tusubiri tuone kama wachezaji ambao wanawataja wanaweza kumsaidia kocha huyu ambaye mara kadhaa pia alitajwa kama kocha bora mara baada ya kupata taji la UEFA Champions League alipokuwa na Chelsea msimu wa mwaka 2021. Lakini pia tukiachana na kocha Thomas Tuchel, Thomas Tuchel, tuitazame Real de Madrid. Ina mpango wa kuwatuma mawakala wake kutoka Madrid pale jiji la Madrid, Spain, moja kwa moja mpaka Ujerumani, na lengo kubwa ni kwenda kumshawishi kiungo wa Borussia Dortmund Jude Bellingham kwenda kujiunga na kikosi cha Real de Madrid. Jude amekuwa akivivutia vilabu vingi sana, yaani vilabu vingi vimekuwa vikitamani sana kufanya kazi na Jude. Huyu Jude ni kijana mdogo miaka 19 peke yake mpaka hivi sasa, raia wa England. Ni mchezaji pekee ambaye anaanza kwenye kikosi cha England kutoka ligi tofauti na England. Yaani ukipanga kikosi chako bana, yeye ndo anapata nafasi ya kwanza kutoka ligi tofauti na ligi za England. Kwa hiyo Madrid wanahitaji huduma yake. Kumbuka Madrid wanatengeneza squad yao, wanatengeneza timu mpya mara baada ya kupata mafanikio makubwa. Kwa naamini kwamba akimpata Jude Bellingham inawezekana akawasaidia kwa namna moja ama nyingine. Namba zake ni nzuri kwenye michezo 28 akiwa na Borussia Dortmund amefunga magoli 5, lakini pia ametoa assist 5. Wastani wake wa kuanza kwenye mchezo ni asilimia 93 anaanza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana katika eneo hilo la kiungo wa kati. Ndio maana haishangazi kuona timu ya daraja la juu kama Real de Madrid muda mwingi wanafikiria namna gani bora ya kuweza kuipata sahihi yake na kutengeneza squad ya maana ndani ya kikosi hiko cha Real de Madrid. Tusubiri tuone kile ambacho kimsingi kitafanyika. Lakini pia wakati hayo yanajiri, twende moja kwa moja ndani ya kikosi cha Brighton and Hove Albion, moja kati ya kikosi ambacho kimekuwa na performance nzuri sana kwenye ligi ya England msimu huu. Wenyewe wameelekea mpaka Championship kwenda kuhitaji huduma ya mshambuliaji wa kikosi cha Watford kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu ama chachu kwenye eneo lao la ushambuliaji. Si mwingine ni bwana mdogo Joao Pedro, mshambuliaji wa kati ambaye mara kadhaa pia amekuwa akitumika kama winga wa kushoto. Huyu ni nyota ambaye kimsingi ni raia wa Brazil, lakini pia amekuwa na namba nzuri sana akiwa na Watford kwenye Championship, akiwa na wastani wa kuanza asilimia 70 kwenye mchezo. Na mpango wa Brighton ni kumpa mkataba wa muda mrefu, ndio mpango ambao wako nao, na mazungumzo yameenda vizuri kati yake yeye na club, lakini pia club na club, Brighton and Hove Albion pamoja na Watford, mazungumzo pia yanakwenda vizuri. Ukitazama namba zake kwenye michezo 35 aliocheza, amehusika na magoli 15, amefunga magoli 11, lakini pia akitoa asisti kwenye upatikanaji wa magoli mengine 4. Kwa hiyo anawavutia kwa namna moja ama nyingine. Na tetesi nyingine mbili hapa za kukamilisha na wewe, tutazame Aston Villa, nayo pia imekuwa na wakati mzuri sana kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Yenyewe pia imeingia kwenye vita kumhitaji mshambuliaji wa Brentford, namzungumzia Ivan Benjamin Elijah Toney. Ivan Toney ana miaka 27 hivi sasa. Kwenye ligi peke yake amefunga magoli 30 kwenye mashindano yote mimi amefunga magoli 31. Amecheza mechi 31, amefunga magoli 19 kwenye mashindano yote na assist 4. Wastani wake wa kuanza kwenye kikosi ni asilimia 94. Ndani ya Brentford amekuwa na wakati bora sana. Huyu ni Mwingereza mwenye asili pia Jamaica. Amekuwa na wakati bora sana, vilabu vingi vimekuwa vikitajwa kuhitaji huduma yake, lakini Aston Villa pia wameingiza mguu pale, wanamhitaji akacheze na Watkins katika eneo la ushambuliaji. Nikamilishe na taarifa ya bwana mdogo miaka 22 Joao Felix anayecheza kwa mkopo ndani ya kikosi cha Chelsea akitokea Atletico de Madrid. Mpango wake ni kwamba hataki tena kuongeza mkataba na kikosi hiko cha Atletico de Madrid. Maana yake mpango wake hatorejea tena mara baada ya msimu kumalizika. Mpango wake ni kuongeza muda wa mkopo ndani ya kikosi cha Chelsea. Such hajawa na wakati bora sana, labda kutokana na performance ya Chelsea akiwa amefunga magoli mawili tu kwenye michezo 12 aliyopata nafasi ya kucheza. Lakini asilimia zake 67 za kucheza kwenye kikosi inawezekana zimemshawishi kuendelea kusalia Chelsea, ama kuona kwamba Chelsea ni sehemu sahihi ya kuendelea kusalia kwa mkopo. Huyu ni Kinda Mreno ambaye pia alijiunga na Atletico de Madrid akitokea Benfica mwaka 2019. Mimi ni nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, Instagram Jacob Mlai underscore, Unaweza ukanipata kwa uzuri kabisa, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Enjoy weekend njema.